Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uweze kusogea hapo mbele kwa ajili ya kukabidhi zawadi za juzuu 30 wasichana. Nikuombe Mheshimiwa Mary Majaliwa uweze kumsupport Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Ningetamani Bieshe naye kama angesogea, lakini alhalu yantiq. Niwaombeni Bi Aisha Awadhi na Amina Yusuf kutoka Amana Bank muendelee kuwepo hapo na mheshimiwa kwa ajili ya logistics za mdhamini mkuu Amana Bank. Karibu sana jaji kiongozi.
Sasa tunatoa matokeo ya vijana waliohifadhi juzuu 30 ambao kwa kweli walionyesha ukomavu mkubwa na performance iliyokuwa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki vijana hawa na wale waliowatengeneza. Kwa sasa tutaanza na grupu la wavulana kwa sababu tunataka tutaje maksi chini kwenda juu.
Naam.
Yule mtu ambaye ameliongoza kundi kwa upande wa wavulana basi kazidiwa maksi na yule ambaye ndiye mtu wa tatu kwa upande wa wasichana. Kwa hiyo kwa heshima hii wao tutawataja baada ya wavulana. Mshindi wa tatu ni Ahmad Omar Abbas. Ahmad Omar Abbasi anayetokea mkoani Manyara. Alama zake ni 98.25. Ahmad Abbas.
Zawadi yake ni shilingi milioni 4 na anapokea mfano wa hundi kutoka Amana Benki. Mshindi wa tatu juzuu 30 kutoka Manyara. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi wa pili.
Mshindi wa pili ni Saidi Rashid Bakari. Saidi Rashid Bakari aliyepata alama 98.75. Anatokea Dar es Salaam.
Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi milioni 4,500,000. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir. Katika hii delegation ya juzuu 30, Sheikh Saleh Ndauga, Sheikh Abdallah Saleh Ndauga, nilikusahau afwan, na kuomba uje. Na kuomba uje. Mtaniwia radhi. Naam, mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza juzuu 30 wavulana anatokea Dar es Salaam. Alama zake ni 99 na jina lake ni Amiri Maulid Dundo. Amir Maulid Dundo.
Mshindi wa kwanza juzuu 30 wavulana, zawadi yake atapata nyumba.
Allahu Akbar.
Atapata nyumba ambayo atakabidhiwa baada ya kukamilika ujenzi wake, na Sheikh Abdallah Saleh Ndauga ataweza kuzungumzia kwa niaba ya Sheikh Othman Ali Kaporo. Tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nakumbuka maneno ambayo ndugu yangu Sheikh Athmani Ali Kaporo mara nyingi sana akikaa akiniambia kama pacha wake kwamba hivi sasa hatuwezi kutengeneza kila kitu kwa siku moja, hatuwezi kufanikisha kila kitu kwa siku moja, isipokuwa tunaweza tukapanga mafanikio kwa siku moja. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba hivi sasa swala zima ambalo linalotakiwa Ili kusukuma hii hali ambayo inayoonekana hivi sasa, ni namna gani ya kusukuma kuwanyanyua hawa vijana wetu ili kuwaweka katika standard ambayo wanatakiwa wawepo. Kwa maana hiyo ni kwamba hawa tayari ni walezi wakubwa wanatarajiwa. Kwa hiyo juhudi wanazozionyesha kama hizi, inatakiwa sasa hawa kuanza kuwawekea wawe na makazi, ili umma uweze kushuhudia kwamba Qur'ani ndiyo kila kitu. Ukiwa na Qur'ani utabebwa min haithu la tahtasib. Kwa maana hiyo ninatangaza kwa niaba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Tahfidh al-Quran Sheikh Uthman Ali Kaporo na ujumbe wake wote kwa ujumla kwamba insha Allah mwaka huu kuna nyumba maalum imeandaliwa, itaandaliwa na imeandaliwa kwa ajili ya mshindi wa kwanza wa juzuu 30 ambaye ni kijana Maulid, Amiri Maulid.
Naam.
Samahani kidogo, kuna kitu nataka nikiseme, samahani kidogo. Nimekumbuka huyu kijana ninavyomuona huyu kijana, haya ni matokeo, haya ni matokeo ya kuna bwana mmoja, mimi hayupo hapa, acha nimtaje. Alikuja mtu mmoja kutoka Kuwait anaitwa Muhandis Ashraf na familia yake akaja Zinga Bagamoyo pale. Muhandis Ashraf, nakumbuka mimi wakati nipo ni African Relief Organization, ni mdhamini, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kule. Mke wake yule bwana aliangalia vijana hawa walikuwa wakisoma mahala fulani, akasema hapana, nataka niwajengee markaz, niwajengee markaz. Akajenga markaz Zinga pale. Kama mnapita Zinga pale, kabla ya Zinga nani pale nyuma kidogo, kuna kituo, kuna msikiti una nani pale, ile imejengwa na mtu mmoja tu, Muhandis Ashraf. Akachukua vijana kuwatoa huku alikuwa Sheikh Athman ameweka mahala, akawapeleka pale, wakawa chini ya udhamini wa African Relief Organization. Dr. Sami bahati nzuri yuko hapa na Dr. Yusuf alhamdulillah, jazakallahu khaira. Lakini nakumbuka bado mdogo mtoto. Sasa leo angalia mafanikio. Muhandis Ashraf hajui wala hayupo, lakini angalia kazi aliyoifanya leo, matunda yake yanaonekana. Kijana huyu anakuja kupata nyumba kwa kazi iliyofanywa na huyu. Yaani mimi nimemkumbuka tu kijana ndio maana hii nimesema tu baada ya kumuona kijana huyu.
Takbir. Takbir. Takbir.
Kwa hiyo ndugu zangu wafadhili, ndugu zangu wenye uwezo, hawa maulama mnawaona hawa wamebeba elimu, hawa wanauza maneno tu, hawa maneno wanayo ya kusema, lakini watu wenye uwezo wa pesa watoe pesa, tushirikiane pamoja, vijana wetu tutatoa tija na jamii ambayo ilikuwa ni bora na nzuri. Nisema maneno mengi sana, hii ni hamasa imenijia kutokana na kukumbuka kazi aliyofanya bwana mmoja kutoka Kuwait, Muhandis Ashraf, engineer Ashraf, sio mtu si shekhe gani au nani, engineer. Lakini mke wake yule mama alikuwa ni mkali kweli kweli, anamlazimisha mume wake lazima hapa. Sheikh Tabani alikuwa hapa ndio aliochimba msingi pale, lakini leo ofisi kama imesimama pale. Kwa hiyo kina mama wana nafasi kubwa sana katika haya mambo. Allah abariki inshallah kijana, inshallah nataka uwe mcha Mungu, uwe mwema, uone Qur'ani ukiifanyia kazi itakubeba, lakini kufanya mahusiano wako na Allah wako mahusiano kuwa ni mazuri, na wengine wote watapata kama hivyo inshallah. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Shukran sana Sheikh Abdullah Saleh Ndauga, Mheshimiwa Zungu na MD wa Amana, nikuombeni sasa turudi katika nafasi zetu, tunakushukuruni sana. Jaji kiongozi, tuhamie upande wa kina mama zawadi inshallah.